Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Zonga. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Jordani pamoja na mwenzake walikuwa wanaelekea huko nchini Malawi kwenye gereza la Zogomoto kwenda kumtoa bwana mmoja wa kuitwa Shaka. Na njiani walikuwa wanaendelea kujadiliana kuhusiana na mchakato mzima wa rais kuweza kuwakamata baadhi ya watu ambao walikuwa ni wanaunda lile kundi la wasaliti wa kizazi cha pili. Na ndipo akawa anasema kwamba serikali imekata mizizi, ikangoa shina, kisha imekata gogo na matawi ameyatenganisha kabisa na shina lake. Hivyo mpaka waje waanze kujikusanya tena sio leo. Unalosema ni la kweli kabisa. Yaani nakuonaga ni mdogo sana ila kumbe una akili kiasi hicho. Sasa sisi pia tutafanya hivyo hivyo. Naamini kabisa kwamba utakuwepo na utaweza kabisa kusaidia zaidi kwenye hilo. Waligonga tano na safari yao kwenda kumtoa Shaka gerezani iliendelea. Kilichoendelea basi kwa kutulia, mimi nitakujuza ndani ya sehemu ya tatu ya msimu wa 4. Simulizi Zonga. Mwisho wa ubaya wote. Mtunzi wa simulizi ni George Daktani, mimi ni director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na kisha bofya alama ya kengele kuendelea kujulishwa simulizi zetu tamu na nzuri zinapokuwa zimetolewa ndani ya YouTube yetu. Lakini kumbuka kwamba kama ukipata simulizi kupitia SMX app kwa kulipia, basi msimu wa 5 utaupata bure kabisa sasa hivi right now ndani ya SMX app. Vile vile ukilipia kupitia WhatsApp, basi msimu wa 5 pia unaupata bure bila hata kusubiri, bure kabisa ndani ya WhatsApp pia. Mchakato mzima tucheke kupitia 0677062012 kujipatia msimu wa 4 mpaka mwisho na wa 5 vile vile. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya tatu msimu wa 4 kujua nini kiliendelea. Jordani na Juma walifika nchini Malawi na moja kwa moja walipitiliza kwa mwenyeji wao ambaye alikuwa ni mkulima wa mboga mboga za majani hasa kabichi. Alikuwa analima mboga kwa wingi sana. Kazi ilianza kwa Juma pamoja na Jordani ambao na wao walikuwa wameungana nao kufanya kazi hizo kwa zaidi ya wiki mbili, wakisubiri mwenyeji wao aweze kuwaambia ni namna gani wanaweza kuingia kwenye gereza hilo kwenda kumtorosha Shaka. Wiki ya tatu ilipofika Ijumaa moja hivi, mtaani kulikuwa na kelele nyingi sana. Jordani ilibidi kuuliza kwa watu, lakini watu wao walikuwa watoa ushirikiano, kwani ilionekanika kwamba ni jambo hilo lilikuwa ni la siri sana. Alirudi nyumbani haraka baada ya kukosa ushirikiano kwa watu ambao alidhani kwamba itakuwa ni rahisi kuweza kuambiwa na watu wao. Alimkuta mwenyeji wake nje ya nyumba kubwa kweli kweli akifuta vumbi viatu vyake. Alikaa chini na moja kwa moja kuonesha kwamba ni namna gani alikuwa amechoka. Ulienda wapi baada ya kutoka shamba? Mwenyeji wake alimuuliza swali huku akiwa anaendelea kufutafuta viatu vyake. Nilienda mtaani hapo baada ya kusikia kelele nyingi sana za watu. Nimejaribu kuuliza watu kwamba kuna nini kinachofanya watu wapige kelele namna hiyo, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuniambia chochote kile. Tatizo Kiingereza chako bwana sio cha Kimalawi kabisa. Na kitu ambacho kinafanya watu wanapiga kelele ni cha siri sana. Ndo hizo bangi zenu au nini tena? Hapana, sio bangi. Ila gerezani leo kuna mpambano na watu 10 tu ndo ambao waga wanaruhusiwa kuweza kuingia gerezani waliotoka huko nje. Sisi watu wa hii nchi hakuna kitu ambacho tunapenda kama kutazama watu wanavyokuwa wanapigana kwa ufundi wa hali ya juu sana. Na ndio maana huko hata mtoto mdogo tunaweza kabisa kuvunja mfupa mtu mzima yani. Kwa hiyo gereza kuna watu ambao wanapigana leo. Ndio, leo kuna mpigano mkali sana wa Hezoren na Kapweka. Hawa ni watu ambao wana upinzani mkubwa sana na historia yao ni kubwa sana mko ndani. Kwanza, ni watoto baba mmoja ila mama tofauti. Walizaliwa siku moja na mwalimu wao ni mmoja ambaye ni baba yao. Siku ambayo walipigana wakiwa huko huku nje kabla hawajahukumiwa kwenda jela, baada ya kujaza ukumbi kiasi kwamba watu walikufa wakikanyagana tu kuwania kutazama pambano lao. Hiyo siku nchi nzima ilisimama na kwambia. Watu walikaa kuwatazama ndugu wao wenye uwezo mkubwa sana wa kupigana. Uliwashwa moto hapo sio wa kawaida. Yaani bahati mbaya ni kwamba pambano liliharibiwa na hilo tukio la watu kufa. Hao ni mashindano au ni pambano moja tu, na wanapigana aina gani ya mchezo ambao wanapigana nao? Ile hapa kwetu bwana tunaita kwamba shukazi. Yaani unatumia viungo vyote, kikubwa mpinzani wako tu lazima aombe po, ndio unakuwa umeshinda, la sivyo umpige mpaka azimie. Ila kwa gerezani kule kama mtu mbishi anaweza kabisa kupiga hadi kuua kabisa.
Na ikawa ni sawa tu. Pambano hili huwa linatokea mara moja tu kwa mwaka, na ndio maana unaona watu huwaga wanasubiri kwa hamu sana. Na kwa mwaka huu imetokea wanakutana babe wawili wa nchi. Sasa sijui hata itakuwaje. Okay, sisi tunajua kabisa tumekuja kwa ajili ya hiyo kitu hapa, tunaweza kutumia mwenye huo tukaweza kumtafuta mtu wetu au vipi? No, haiwezekani. Siku kama ya leo wako kunakuwa na ulinzi mkali sana, hivyo tunaruhusiwa kuingia watu 9 tu. Alafu wa 10 anakuwa ni dereva. Du. Kwa hiyo tunatakiwa kungoja mpaka wiki ijayo. Ndio, wewe ngoja tu mpaka wiki ijayo. Tutaanza kupeleka kabichi gerezani, hivyo itakuwa ni kazi rahisi sana kwetu kuweza kabisa kumuiba Shaka gerezani. Sawa, hakuna shida. Jordan alikubali, lakini bado alikuwa anatamani sana kwenda huko kwenye huo ulingo kutazama hizo ndondi. Pia alitamani sana kuliona gereza ambalo Shaka alishindwa kabisa kutoroka kwa muda wote huo. Alirudi kwenye chumba ambacho alikuwa anaishi na Juma. Walikaa chini wakaongea namna gani ambapo wanaweza kuingia ndani ya gereza hilo. Waliona kitu kizuri ilikuwa ni kutafuta tiketi ambayo itamwezesha mmoja kati ya wao kuweza kuingia gerezani huko. Walimtafuta dereva ambaye alikuwa anatakiwa kuwapeleka watu huko gerezani kushuhudia pambano hilo. Kama utaweza kukaa juu ya gari na usionekane itakuwa ni vizuri, maana gereza halina taa za juu, hivyo hiyo ndo njia pekee ambayo unaweza kabisa kuitumia kuingia ndani ya gereza. Aliongea dereva huyo baada ya kupenyezewa mrungura na tali alikuwa ameshauweka ndani ya suruali yake ya jinsi. Kwa hiyo nakaa vipi hapo juu ya gari mimi? Juu ya gari huwaga naweka maturubai, hivyo utalala pale, alafu mimi huwa nafunika tu turubai moja, tunaingia tu pale usiku, hivyo hakuna ambaye ataweza kugundua kuwa wewe uko juu ya gari. Okay, poa, hakuna shida. Walikubaliana. Muda ulipofika, Jordan alikuwa juu ya kosta hiyo akiwa amefunikwa na turubai. Gari ilienda ikavuka mageti yote matatu na sasa walikuwa wanaenda ndani ya gereza. Walipofika eneo la maegesho, ulinzi ulikuwa ni mkali sana. Alishuka mmoja mmoja na kupekuliwa. Mwanajeshi aliyekuwa anakagua alikuwa ni mmoja, lakini namna alivyokuwa makini ni hatari kwa afya. Kama tu ukiwa ni mwoga unaweza kujitokeza na kupiga magoti. Baada ya hapo mwanajeshi aliwaongoza kwenda ndani. Njia ilinyooka tu, wala hata kutazama nyuma na kujua kama watu walikuwa wameongezeka. Taa zenye mwanga mkali sana ambao unaumiza hadi macho zilikuwa zimewaka hapo kuhakikisha kwamba mfungwa akitaka kukimbia anaonekana vizuri kabisa. Na pia vyumba vya wafungwa vilikuwa vina kiza kinene, kwani vilikuwa viko chini ya ardhi, hivyo mfungwa alikuwa akifanikiwa kutokeza tu kwenye mwanga huo, macho yalikuwa yanamuuma sana na anashindwa kuona mbele, basi anakamatwa kiurahisi. Gereza hilo kwa wakati huo lilikuwa na wafungwa 78 tu kutoka nchi mbalimbali Afrika. Lilikuwa ni moja kati ya magereza machache ya kijeshi ndani ya bara la Afrika. Hawakuwa na mateso makali, ila siku zote gereza hilo lilikuwa na ulinzi mkali sana. Jordan alishaongezeka kwenye mstari na sasa walikuwa 11. Kwa kuwa hakuna aliyekuwa amegeuka nyuma kutazama, basi wao walikuwa wanajua hapo 10 tu. Jamaa alifungua geti la kwenda kwenye ukumbi. Walipita na kwenda kukaa kwenye siti ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa mbao. Baada ya muda waliingia watu wenye pesa, walikaa kwenye siti zao. Wakati mapambano ya utangulizi yanachezwa, watu huku nje walikuwa wanapandisha dau kuhusu pambano kubwa la siku hiyo. Jordan alitazama mazingira na kuamini kwamba alikuwa anajihisi kama yupo kwenye kuigiza filamu za mapigano gerezani. Kama mtu angetazama kwa umakini Jordan angegundua kwamba ugeni wake na eneo lile alikuwa ametulia sana. Akiwa ametulia sana, alikuja yule mwenyeji wake na kumpa kikombe cha alikasusu mujarabu kabisa ili achangamshe damu, maana kutazama mapigano ya kuvunjana mifupa huku damu ikiwa imepoa ni hatari sana kwa afya. Unapenda sana kutazama ngumi eh? Aliuliza yule mtu huku akiwa anafungua kikombe cha pili cha kinywaji hicho. Jordan alitabasamu kisha alitazama mikono yake. Hakuwa mjuzi sana wa mambo hayo, pengine kwa sababu tu alikuwa hajafundishwa, ila nguvu zake za ziada ndizo ambazo zilikuwa zinamsaidia. Ja, napenda sana. Nitamani kujua kipindi cha ujana lakini ilishindikana tu, nilikuwa niko busy kidogo na maisha. Basi ungelikuwa Malawi, pengine ungelikuwa ni bondia mzuri sana au mcheza shukazi mzuri sana. Una mwili mzuri na una hali pia kuupenda mchezo huu wa ngumi, pengine tu ungelikuwa ni superstar mkubwa sana hapa nchini. Usiseme hivyo. Umemwona yule pale?
Yule ndo anaitwa Hezron. Jina lake la utani anaitwa Popapo Japile Endwanga Gwasiere Nyaka. Mwamba huyo. Yule mwenyewe Jordan bwana alionyesha mapenzi ya wazi kabisa kwa mtu huyo. Alisimama na kupiga makofi huku akishangilia na mashabiki wenzake ambao walionekanika kumpenda sana mtu huyo. Hiyo inamaanisha nini hilo jina lake la utani? Hilo jina linamaanisha kwamba hapo ndipo ulipoungua shoka ukabaki mpini. Chuma hicho. Du, anaonekana ni mwanaume haswa huyo eh. Subiri uone. Subiri uone moto wake hapo. Yaani kama unapenda mapigano, huwezi kabisa kukaa chini. Kapweka ambaye hakuwa na mashabiki wengi uwanjani hapo aliingia kimya kimya. Alipanda kwenye ulingo huo uliokuwa umeandaliwa kwa mapambano hilo. Taa zilizimwa ghafla. Jordan aliingiwa na hofu kuwa nini kinaenda kutokea. Baada tu ya dakika chache taa ziliwaka na wafungwa walikuwa wamekaa upande wa pili, ambako kulikuwa na wavu mkubwa sana ambao wasingeweza kabisa kuruka. Watu walikaa chini na macho yalienda kwa ndugu hao ambao walikuwa wakipigana kwa mara ya pili baada ya pambano la kwanza kuvunjika na kupelekea wote wawili kuweka gerezani humo kwa muda. Walisimama kisha pambano hilo likaanza. Hezron ambaye alikuwa anaitwa Shoka bila mpini alikuwa ni mkali sana wa kuruka mateke ya kuogofya, mateke ambayo akikupiga tu basi maumivu yake sio ya kawaida. Lakini Kapweka alikuwa ni mkali wa kupiga ngumi kali za kukupeleka marikiti mara moja tu, yapo kama ingelitoa kwenye uso wako tu moja kwa moja. Kapweka alikuwa na mikono yenye nguvu sana kiasi kwamba alikuwa akimkaba mtu, watu walikuwa wananyanyuka kwenye viti na kuondoka kuashiria kwamba pambano limeisha. Shukazi ilianza kupigwa hapo bwana, wote wakiwa makini. Hauna raundi mchezo huu, ni shughuli moja kwa moja. Hezron aliruka teke la nguvu lilielekea usawa kichwa cha Kapweka, alinama na kuzunguka na mtama wa nguvu kweli kweli. Aliupata ule mguu ambao ulikuwa unataka kukanyaga chini. Hezron alienda chini mzima mzima. Haraka alinyanyuka na kwenda kumshambulia ndugu yake huyo. Kapweka alikwepa kwa kasi kisha alimjaza ngumi mbili kali za mgongoni. Hezron alipogeuka ili kujiokoa alikutana na ngumi ya kilo 30. Kama isingelikuwa uimara wa shingo yake, basi kichwa kingezunguka kwa uzito wa ile ngumi. Mchezo ulikuwa ni mgumu upande wa Hezron. Kapweka alikuwa ni wa moto. Alipenyeza ngumi mbili kali zikatoa kwenye jicho na kumfanya Hezron ashindwe kuona. Basi alishushiwa ngumi tatu za usoni, aliziba kwa mikono yote miwili usoni huku akiwa anarudi nyuma. Kapweka alijilamba midomo kuona mbavu zote za ndugu yake zilikuwa ziko wazi. Bwana we, alikaza mkono ni kama anapiga ngumi kali kwenye mti mkubwa, kumbe alikuwa anapiga mbavu za ndugu yake wa damu kabisa. Ngumi hiyo ilipotoka kwenye mbavu za Hezron, mbavu mbili ziliitika. Chapu kwa haraka alipeleka ngumi nyingine kali kweli kweli hapo hapo yani. Hezron alienda chini na kunyosha mikono, mkono mmoja juu. Ukumbi wote ulikuwa kimya sana. Kapweka hakuwa na mashabiki wengi sana kutokana na kuwa katili, alikuwa anapiga watu kimya kimya tu yani. Watu wengi walikuwa wameliwa kamari waliokuwa wamecheza, kwani walikuwa wamemwekea Hezron ambaye muda huo madaktari walikuwa wanahangaika kupambania uhai wake. Hakuna mfungwa mwingine ambaye anaweza kutupa burudani akapigana na huyo mtu. Maana pambano limetumia dakika 6 tu, watu wamelipa viingilio vikubwa sana, hawezi kabisa kutoelewa kuondoka mapema namna hii. Mkuu wa gereza alimuita kiongozi wa mapambano hayo na kumuuliza kama kuna mtu anaweza kukubali kuingia ulingoni kupigana na mtu huyo mwenye ngumi kali sana. Ya, yupo, ngoja tumuandae tu mara moja hapa ataingia ulingoni. Sawa, fanya haraka sana. Watangazie watu. Haraka sana. Mtu huyo alitafutwa na kuandaliwa. Watu walitangaziwa kwamba wasiondoke, kuna pambano jingine dogo tu lilikuwa linafuata baada ya lile. Watu walikana kuendelea kusikiliza tambo za Kapweka ambaye alikuwa bado anazunguka ndani ya ulingo ule huku akijitangaza zaidi na zaidi. Alikuwa tayari kupigana na mtu yoyote yule. Watu walijiuliza ni nani huyo ambaye alikuwa tayari kupigana na Kapweka ambaye hata Hezron amemshindwa. Ghafla alitokea mwanaume ambaye alikuwa na mwili wa mazoezi, sura kavu sana, ambayo watu wengi waliogopa sana. Huyu waga anaishi wapi? Mbona simuonioni tu ninapokuwa nawatembelea? Aliuliza mkuu wa gereza baada ya kumwona mfungwa mmoja ambaye hakuwahi kabisa kumwona hata siku moja. Hakuwa ni maarufu sana mfungwa huyo, ila wafungwa wenzake pamoja na maskari walimjua mtu huyu, hasa kutokana na tukio lake la kutaka kutoroka. Askari wengi sana walivunjika siku hiyo ambayo alikuwa anataka kutoroka. Yaani kama isingelikuwa mageti matatu basi alikuwa ameshawatoroka. Askari wa geti la kwanza na la pili walivunjwa mikono na miguu. Lakini alipofika kwenye geti la tatu alikutana na idadi kubwa ya watu, basi alishindwa kufanya chochote kile na kujikuta akipewa kichapo na kurudishwa ndani. Huyo ndiye aliyewavunja askari 8 ule mwaka ambapo alikuwa anataka kutoroka. Kwa sasa hivi anatolewa nje mara chache sana. Huyu mtu simpende sana. Nenda kamwambia kwamba Kapweka ahakikishe kwamba huyu mtu anavunjika au anakufa kabisa. Samani bosi, huyu sio Malawi, hivyo kama akifa hapa inaweza kabisa ikawa ni kazi kubwa sana kutoa maelezo kwa nchi yake. Nisikilize mimi. Mimi ndo mkuu wa gereza na mimi ndo ambaye nitaandika barua kujieleza. Nenda kamwambie Kapweka ampeleke chini ya ardhi huyo mtoto kama anaweza, kama atashindwa basi amvunje viungo vyake, sisi hatutamtibia na atapata kilema cha maisha. Sawa bosi. Kiongozi huyo bwana mapambano alikuwa na jinsi zaidi ya kutii kile ambacho alikuwa ameagizwa na kiongozi wake. Alienda na kumuita Kapweka, akamnongoneza maneno ambayo yalimfanya Kapweka afurahi sana. Aliona ilikuwa nafasi pekee ya kuweza kuwashangaza watu namna gani alikuwa na uwezo wa kupigana na watu wawili kwa siku moja. Mtu huyo alikuwa anaitwa Shaka. Alikuwa ametolewa kwenye chumba chake aje kupigana na Kapweka. Amri ilikuwa imetoka kwa mpinzani wake, alikuwa amepewa ruksa ya kumtawanya iwapo kama itawezekana. Shaka hakuwa na hili wala lile, alikuwa anajinyosha nyosha tu huku akijikuna uchebe ambao ulikuwa umetradadi kwenye kidevu chake chote. Pambano bwana lilikuwa tayari kuanza na likaamuliwa kuanza ndani ya Zogo Moto. Jordan alikuwa amekaa kimya akimtazama mtu ambaye ndiye aliyekuwa sababu kubwa yeye kuja nchini Malawi. Watu walikuwa kimya wakimtazama nini ambacho kitaenda kutokea. Shaka alishusha pumzi ndefu na kujipanga kumkabili mtu huyo ambaye alionekana kujiamini mpaka kupitiliza. Kapweka alikaza mwili kisha aliuachia. Baada ya hapo alianza kumshambulia kwa ngumi kali sana Shaka. Kila alipokuwa anapeleka ngumi jamaa Shaka alikuwa anakwepa na kuweka viwiko tu, alikuwa anapata maumivu makali mno, kwani alikuwa akitumia nguvu kubwa sana kwenye kupiga ngumi hizo. Shaka alikuwa ni mwepesi sana na macho yake yalikuwa yanaziona sana ngumi za Kapweka. Kapweka alipeleka ngumi kali kwenye shingo ya Shaka, ilikwepo ile bwana. Kisha alichapwa mkono mzito wa ubavu wa kushoto. Alipeleka nyingine akakwepa. Kisha alipigwa mkono mzito mbavu ya kulia. Alitenguliwa magoti kwa nguvu, kisha mwanaume akadunda kwenye hilo goti, kisha bwana alizunguka na kumpa kisigino kikali sana cha kwenye kidevu. Bwana we. Kapweka alidondoka pembeni kama gunia. Shaka hakumfuata wala nini. Alichokifanya ilikuwa ni kwenda pembeni kuvuta pumzi kwanza. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kapweka alinyanyuka na kujinyosha, kisha alisogea pembeni na kujipanga kwenda kufanya mauaji. Alienda alikutana na kichwa kizito kwenye kipanda uso, alihisi kabisa fuvu lake linataka kupasuka. Shaka alikuwa ni mkali wa kukunjuka mateke, alirudi nyuma akadunda kwenye lingi, kisha bwana akajikunjua bwana teke moja kali la kifua. Kapweka akarushwa vibaya mpaka kwenye ulingo. Ukumbi wote uliinuka kwa shangwe. Mkuu wa gereza jicho lilimtoka. Shaka alikuwa sio mtu wa kumkadilia tu kwa macho eti, lakini ghafla ukumbi ulikaa chini kuendelea kushuhudia pambano. Kapweka hakukubali kushindwa, alirudi kwa kasi kweli kweli na kumkamata shingo Shaka akaijaza kwenye mkono wake. Bwana we, watu walimjua Kapweka walijua kwamba ameshashinda. Yaani Shaka hakujua kama alikuwa anataka kumuua. Hivyo alipoona kwamba amezidiwa kujitoa ameshindwa, alijipiga mkono kumwomba jamaa amwachie, lakini hakumwachia. Alinyosha mikono juu kuashiria kwamba jamaa alikuwa anaenda nje ya sheria ya mchezo, lakini hakuna ambaye alikuja kumsaidia. Wanajeshi ambao walikuwa wanataka kuingia ndani ya ulingo ili kuweza kumwokoa walishindwa, na ndipo Shaka alipojua kwamba anatakiwa kufa. Ya, nilijua tu lazima mipambano kama hii wanataka tu mtu mmoja kumwona na kufa, si ndio? Okay. Aliongea yule mwenyeji wa Jordani na kumshtua sana. Hakutarajia kuweza kusikia hicho kitu. Macho na mawazo ya Jordan yalikuwa yako ulingoni akimtazama mwanaume ambaye alikuwa anapambana kuendelea kubaki duniani. Unataka kuniambia kwamba pale jamaa anamkaba mpaka kufa? Ndio, hawezi kumwachia. Na kwenye kabali ya mtu huyo hakunaga mtu aliyewahi kutoka akiwa yuko hai. Wote wagoa na kufa. Jordan alikasirika ghafla. Alisimama na kutaka kushuka kwenda, lakini mwenyeji wake alimzuia.
Usifanye hivyo. Hili gereza lina wanajeshi wengi sana, tena wenye uwezo mkubwa sana. Iwapo kama utaingilia pale, basi lazima na wewe utakamatwa na utabaki humu ndani. Je, ni nani ambaye atamuokoa mwenzake? Nimemfuata yeye huku ndani. Unadhani kwamba akifa kwenye ile mikono ya yule mtu pale, mimi watanielewa vipi watu ambao walioniamini na kunituma mimi huko? Bado ni hatari sana. Naomba unisikilize. Wakati wakiendelea mazungumzo yao, Shaka alipiga hesabu za haraka, la sivyo anajiona akifa kabisa mbele ya umati ule tena bila msaada wowote. Alivuta pumzi ya kutisha sana. Kisha alikaza mkono wake wa kulia, aliupeleka moja kwa moja sehemu ya siri ya Kapweka. Chapu kwa haraka aliinama na Kapweka alichomoka mgongoni mwa kijana huyo. Bwana we, namna ya kurudi haraka baada ya kupigwa kabali ya muda mrefu, usivute pumzi kwa wingi. Vuta pumzi kidogo kisha toa hewa nyingi. La sivyo utakohoa sana na adui atazidi kabisa kushambulia. Mwili unakuwa umechoka sana kutokana na kuingiza oksijeni kidogo na ulikuwa unatoa kiasi kidogo sana cha hewa chafu. Hivyo basi, lala, nyosha miguu kwa sekunde kadhaa kisha nyanyuka taratibu kabisa. Anzia magoti kisha mguu mmoja baada ya mwingine. Alafu kama bado mpinzani wako anaugulia maumivu, basi embu fumba macho kwa muda ili uweze kuruhusu macho yaweze kuona ipasavyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zonga kwa Shaka kipindi ambacho alikuwa anamfundisha namna ya kuweza kukimbia hatari. Alifanya vitu hivyo haraka sana. Kapweka alikuwa ameshasimama na sasa shughuli ilianza upya. Kapweka alipeleka ngumi mbili za nguvu ambazo zilitua kwenye shavu la Shaka, lakini bado mtu huyo alikuwa bado amesimama. Alipeleka ngumi ya tatu, mkono ulidakwa. Ulidakwa hapo, kisha alichapwa ngumi moja kali ya koo. Shaka alizunguka na huo mkono kisha aliruka juu akatua na goti bwana. Mkono wa Kapweka ulivunjika pale pale. Bwana we. Alipiga kelele za maumivu makali sana aliyokuwa anayapata. Shaka alirudi nyuma akaruka juu akajigeuza kwa sarakasi na kutua na goti kwenye kiuno cha Kapweka. Bwana we, haraka sana ilipigwa filimbi, wanajeshi waliokuwa na ngao waliingia ndani ya ulingo kuanza kumshambulia Shaka kwa vilungo vikali sana. Mwanaume alikuwa ni mbishi sana, pengine kwa kuwa alikuwa ameshazoea kupambana nao. Taa zilizimwa na baada ya hapo hawakuonekana wafungwa, na watu waliokuwa wamekuja kushuhudia mtanange huo waliondoka taratibu, kila mtu kurudi kwenye gari alilokuwa amekuja nalo. Usiku ulikuwa na hekaheka kwa walinzi wa gereza hilo, hasa walipoona kwamba watu wawili maarufu sana wana hali mbaya. Magari wakati wa kuondoka hayakukaguliwa kabisa, na Jordan aliingia ndani ya gari aliyokuwa amekuja nayo. Alikaa siti za nyuma sana. Watu wote walishuka, alibaki yeye na dereva ambaye alikuwa akiishi humo humo ndani ya gari. Dereva alienda nyuma kabisa kumkumbusha kwamba tayari walikuwa wako mjini, kwani mwenyeji wake alikuwa ameshaondoka na kumwacha hapo. Alikuta Jordan amelala usingizi mzito sana. Hii ilikuwa ni kawaida ya Rozi yoyote pale anaposhuhudia tukio linalompa maumivu makali moyoni na kushindwa kutoa msaada, waga wanapata usingizi mzito sana. Alifunika na blanketi kwa kuwa eneo hilo lilikuwa na baridi kali sana. Alienda mbele kulala mpaka kulipokucha. Jordan alikuwa ameshaamka na alikuwa yuko nje akinywa chai kupasha tumbo joto zaidi ya baridi kali ya eneo hilo. Jana umelala sana vipi, nini shida? Aliongea dereva huyo huku na yeye akichukua kikombe kimoja cha bati kwa mama aliyekuwa anauza chai. Nilipomwona Shaka anapigwa vilungu na anapambana, alinikumbusha mbali sana. Babangu alishawahi kuishi kwenye gereza lenye ulinzi mkali sana kama ule ule. Aliniambia kwamba kule sio duniani. Watu wa magereza kama yale waga na dunia yao peke yao kabisa. Dunia ambayo kila kukicha mtu unaamka ukiwa haujui kama usiku utafika na utaweza kufumba macho ukiwa salama kama ulivyoamka asubuhi. Jana nimeshuhudia namna Shaka alivyokuwa anapambania uhai wake, kuanzia kwenye ile kabali mpaka kwenye kupambana na wale askari. Sasa nawaza kwamba amekuwa akipambana namna ile zaidi ya miaka 10 sasa. Moja ya viumbe wenye roho ngumu sana na wenye kuyapenda maisha nadhani binadamu. Kumbe yule mtu namjua? Ya, namjua. Kuna mwaka alizua gumzo yule. Wakati pambano lilikuwa linaendelea, yeye alikuwa anawashughulikia tu walinzi, alifika mpaka geti nambari 1 pale. Nawaza kama ningelikuwa na uwezo kabisa wa kumsaidia angeweza kutoroka yule. Yaani wale wafungwa wanalima sana. Yaani wamekuwa wakivuna sana chai. Gereza lile halina adhabu kali, lina kazi tu ngumu aise. Da, Jordan alinyanyuka. Alinyanyuka hapo kisha aliwahi kwenda nyumbani. Wenzake walikuwa wameshaenda shamba, hivyo alibaki na mtu wa kike kupika pika tu misosi hapo nyumbani.
Mida ya kutoka shamba ilitimia. Watu walirudi, walikula na kisha walitawanyika. Juma Jordan pamoja na mwenyeji wao ambaye alijulikana kwa jina moja tu, Mwambembe, waliingia ndani kunadili ramani ya gereza hilo. Walinunua bei ghali sana kwani gereza hilo lilikuwa halivujishi siri zake nje ya eneo lake. Jikoni ndipo ulipo mlango mkubwa wa kuweza kuingilia huko chini, viliko vyumba vya wafungwa. Mfungwa wenu anaishi chumba cha mwisho kabisa. Kwenye hiki hapa chumba, kwa chini umepita mtaro mkubwa sana ambao unapitisha maji machafu kwenda mtoni moja kwa moja. Hata kama utakuwa umeishi pale miaka 20 hauwezi kabisa kulijua hili. Na hata wao wakiona kwamba mtu anachimba pale watajua moja kwa moja kwamba mfungwa ameshamkosa. Watawahi kwenda mtoni kuwasubiri wajitokeze tu, hivyo kwenda mtoni ni hatari na kurudi nyuma ni hatari zaidi. Aliongea Mwambembe huku akiwa anatoa karatasi nyingine. Juma na Jordani walitolea macho lakini hawakuelewa chochote kile, zilikuwa ramani nyingi tu sana. Hapo cha kufanya sasa, mnatakiwa kuitafuta njia hii hapa. Hii njia ni muhimu sana kwa maisha yenu. Kwani kama mtakamatwa itakuwa ni ngumu sana nyie kuweza kusamehewa. Yaani mtanyongwa moja kwa moja na watu hawatajua ila mfungwa atarudi jela. Tunaipata vipi hiyo njia? Na kule chini lazima tutakuwa tu tunasukumwa na maji ambayo yanamwagwa tu muda wote. Mchana presha ya maji inakuwa sio kubwa sana kwa kuwa watu wengi waga wanakuwa wanajisaidia usiku, hivyo mnatakiwa kufanya haraka sana kabla haijatimu saa 9 mpaka saa 10. Ichujio itajifunika na mtashindwa kabisa kuiona kadri kina kinavyozidi kuongezeka. Na tena upande wa pili huku hapa kuna kina ambacho kinaongezeka sana wakati wa jioni, na kuna muda maji yanajaa kabisa na mtu utakufa kama utakuwa hujui kuogelea. Hivyo mjipange kutumia muda vizuri. Tutaipata vipi hiyo chujio? Wote mtavaa saa ambayo itakuwa inaonyesha mahali ilipo, hivyo mtaipata tu. Mule hamna oksijeni na kuna joto kali sana. Kama mnavyojua kwamba ni maji taka na vinyesi vya watu. Mfanye kwa haraka sana, la sivyo mtu anaweza kufa mkiwa bado mpo kule kule chini. Sawa, tutafanya hivyo. Walikubaliana siku ya kwanza kwenda gerezani wanatakiwa waitumie kuongea na Shaka kama itawezekana awapatie ujumbe ambao utampa taarifa ni siku gani watu wanakuja kumkomboa. Siku ya kwenda gerezani ilifika na wanaume walikuwa wamejipanga vya kutosha kwenda gerezani. Gari dogo la mkulima huyo wa mboga mboga lilikatiza mitaa, hatimaye lilishika njia ya changalawe kwenda gerezani. Safari ya masaa mawili ilishia kwenye geti kubwa ambalo lililindwa na wanajeshi wenye silaha nzito mkononi. Geti lilifunguliwa na sawa lizianza zile kilomita 2 za kutoka getini mpaka geti. Yani pembeni kulikuwa kuna mashamba ambayo wafungwa mida hiyo walikuwa bado wanaendelea kuvuna tu chai. Gari ilifika geti la pili, waliruhusiwa kupita, wakaoneshwa njia ya kokoto ambayo ilikuwa inaenda jikoni. Walifika huko na cha kushangaza walikuwa peke yao. Walianza kushusha kabichi hizo huku wakizunguzungusha macho tu pale na pale kuona kama wanaweza kumuona Shaka, lakini hakuonekana. Shaka mwenyewe alikuwa hajawahi kukata tamaa kabisa ya kutoroka kwenye gereza hilo gumu sana. Kila alipokuwa anaona gari ambayo sio ya kijeshi alikuwa anafanya la kufanya ili aone kama kuna msaada wote kwa ajili yake. Leo alipoliona hilo gari, haraka sana aliomba ruksa ya kwenda chooni. Askari hawakuwa na mashaka naye, lakini muda wote walimtupia macho. Ghafla alimuona akiwa amepola boksi la sigara ambalo lilikuwa liko mikononi mwa Mwambembe. Haraka sana askari alimkamata na kumpokonya boksi hilo. Walipoona sigara na wao walikuwa wavutaji wazuri tu, walichukua kadhaa na kisha wakarudisha boksi lile kwa mwenyewe ambaye alishukuru sana. Tayari askari alikuwa ameshapigwa changa la macho. Shaka alipata karatasi ndani ya boksi hilo ambacho kilimpatia maelekezo kuwa siku atakayokuja tena ni Jumanne ya wiki inayofuata, hivyo ajiandae kutoroka. Shaka alihisi kama ndoto. Alifurahi sana, lakini bado alikuwa anaiona njia bado ni finyu sana. Mwambembe na watu wake walipomaliza kupanga kabichi waliondoka wakiwa na amani kabisa. Ujumbe ulikuwa umefika mikononi mwa mhusika mwenyewe. Wiki nzima ilitumika kutengeneza pumzi ya kutembea chini ya maji. Wanaume walipandisha vilima kila kukicha wakijiweka sawa kwa ajili tu ya kwenda kufanya kile ambacho kilichowaleta nchini Malawi. Jumanne asubuhi waligawana njia. Bwana Mwambembe na familia yake yote walipanda gari wakaelekea airport. Alikuwa na pesa nyingi alizokuwa analipwa na father.
Hivyo alihitaji kuhama, kwani kampuni ambayo ilikuwa ikijulikana kule jeshini ni ya kwake. Kwa hiyo ni lazima tu angetafutwa iwapo mambo ya vijana wangefanikiwa kutoroka. Majira ya saa 5 wakati Jordan na Juma wakiwasili pale kwenye geti la kwanza, yeye na familia yake walikuwa kwa Ethiopia tayari wanapanda ndege ya shirika la nchi hiyo na wanaiacha ardhi ya Afrika kwenda bara la Ulaya. Ila maswali yasiwe mengi sana. Jordan aligawa bunda la sigara, geti lilifunguliwa baada ya mzigo kukaguliwa sana. Ilikuwa ni saa 6 kasoro walipofika jikoni na kuanza kupanga kabichi. Walifanya hivyo mpaka saa 6:30 ndipo walipomuona mwanajeshi mmoja akiongozana na Shaka kwenda kwenye mlango ambao ulikuwa ndio wa kuingilia kule chini. Mwanajeshi yule hakujua watu waliokuwa nyuma yake. Haraka sana Juma na Jordani walivua viatu vyao na kubaki peku. Walifungua mlango taratibu, kisha waliufunga mlango huo kwa kuweka chuma kizito sana mlangoni. Jordani alibadilika ghafla, alienda kwa kasi kweli kweli na kumpiga kwa nguvu yule mwanajeshi. Alienda chini moja kwa moja, alimpapasa na kumkuta na mabomu mawili ya kutupa. Haraka sana alichukua mabomu hayo wakatoka mbio. King'ora cha tahadhari ndani ya gereza hilo kilianza kupiga kelele. Shaka hakuwaelewa watu hao, kwani walikuwa wanakimbilia ndani zaidi, lakini aliwafuata tu akiamini kwamba kuna tumaini huko mbele. Moyoni Jordan alikuwa na sali tu na kumwomba Mungu Mwambembe asije akawa amewauza, maana ikitokea kwamba aliwadanganya basi huu utakuwa ni mwisho wao. Jordan hakuwa tayari kabisa kuwa watu wasiokuwa na hatia. Alijua fika wanajeshi hao walikuwa na familia na watu wanaowategemea. Hivyo kama itatokea walidanganywa, alikuwa tayari kabisa kufa. King'ora kiliita askari ambao walipita mlango wa siri badala ya ule mlango mkubwa pale jikoni kugoma. Haraka sana wakaelekea walikokuwa wameelekezwa na mtu ambaye alikuwa kwenye CCTV kamera. Wanajeshi waliendelea kumiminika mle ndani, japo walipitia mlango mkubwa, lakini isingelikuwa rahisi kwao kuweza kuingia ndani kabisa vilipokuwa vyumba vya mwisho kabisa kule. Gereza hilo lilikuwa limejengwa kwa mfumo ambao usingeruhusu wafungwa wote kutoroka kwa pamoja, na hata kama itatokea shida gani ndani ya jengo hilo la gereza. Vyumba vilikuwa vimegawanywa, vyumba 33 kwa 33, wafungwa 78 walitandazwa ndani ya vyumba hivyo. Kwenye kila mpaka wa vyumba 33 kwenda 33 vingine kulikuwa kuna geti kubwa sana ambalo iwapo kama mtu atafungua kwa upande wowote ule, basi kutakuwa hamna namna ya kuweza kulifungua hilo lango. Geti kubwa lilikuwa limetengenezwa kwa chuma kizito, lilikuwa limefungwa kwa ndani, na hapo ndipo ulipokuwa ni mwisho wa wanajeshi hao ambao walibakiwa wakiwa hawana la kufanya. Changamsheni akili, wanahitajika leo leo wao. Mkuu wa gereza alifoka baada ya kuingia kwenye chumba cha ulinzi. Hakuna aliyejibu, alibaki kutazama kitu ambacho Jordan na Juma walikuwa wanakifanya. Mkuu wa jeshi alipoona hicho kitu aliishiwa nguvu. Ni wiki moja tu imepita tangu mtu alipokuja kununua ramani ya gereza hilo. Hakujua kabisa kama mtu yule alikuwa anahusika na hawa watu. Oh my God, oh my God, I say, hii shughuli ngumu sana. Alijisema kimoyomoyo huku akiwa anakaa sawa kabisa kutazama watu hao wanataka kufanya nini. Alipowaona wanatafuta sehemu ya kuweza kuchimba watumie chemba ya maji machafu kutoroka, alitabasamu, lakini alikuwa na hofu kubwa sana, kwani sehemu ambayo wanajeshi wake wanatakiwa kwenda kuingilia kwa gari ni kama mwendo wa masaa mawili. Tumeshawako sawa. Hapana, hawezi kutoroka. Tunafanya sasa? Wakipata tu lile eneo basi tutakuwa tumeshawakosa. Piga king'ora, vijana watoke ndani ya gereza. Vipi, unataka kulipua gereza au? Hapana, nataka vijana wa kwenda nao kuingia kule kwenye chemba ambayo inapeleka maji hayo kwenye hii hapa chemba. Hawa watu tunawapata tu, hawezi kabisa kutoroka ndani ya Zogomoto. Lakini kule ni mwendo wa masaa 3 mpaka mkafika kule itakuwa ni saa 9 na maji uwaga yanaanza kujaa muda huo. Mnaweza kabisa mkafa wote iwapo kama mtaingia kule chini. Ni masaa 2 na maji yanaanza kujaa saa 11 kasoro na sisi sio saa 9. Hebu piga king'ora hapo haraka sana. Mkuu, hapa msifanye hivyo. Kupita kule itakuwa ni haraka sana na mtachelewa. Mnaweza kufa wote kule. Mngeacha tu hawa wanaweza kabisa wasipone, eh? Wanaweza wasipone kabisa huko wanakotaka kupita. Maji yanajaa baada ya masaa 2 tu. Mwendo wa miguu kutoka hapa mpaka mtoni ni mwendo wa masaa 4. Hivyo Hawa ni lazima watakufa tu, kuogelea kwenye maji machafu. Cha kufanya wanaenda na watu tu mtoni, mtawaokota tu hawa watu. Sergeant Rola Kana aliongea kitu alichokuwa anakifahamu kabisa. Kuna wakati alinusurika kifo baada ya kumfuata mfungwa aliyewahi kutoroka kupitia njia hiyo hiyo miaka 10 kabla Shaka hajaingia gerezani. Maji taka yalijaa yakawasomba wenzake wote walikufa kasoro yeye peke yake ambaye alipona kwa bahati sana. Leo kamanda wake alikuwa anataka kuwapeleka wanajeshi kule. Amri na kanuni za jeshi zilimnyima neno lolote ile mbele ya mkuu wa gereza. Alikuwa amemzidi cheo mbali sana. Yaani kama angeendelea tu kumjibu ina maana kwamba ni utovu wa nidhamu na angeweza kuadhibiwa. Alifanya alichoambiwa na haraka sana. Wanajeshi walitoka ndani ya gereza. Kulikuwa kuna pirika pirika tu za kutosha kiasi kwamba wafungwa walikumbwa na taharuki kubwa sana. Oya, yule mtaalamu wa hizi kazi nasikia kwamba anatoroka leo aise. Acha utani. Kweli? Wewe si umeona kabisa hapa hayupo? Da, aise yule jamaa. Nilijua tu kwamba anaweza kutoroka tangu walivyoanza tu kumtoatoa tu nje, nikajua kabisa kwamba wamejichanganya wenyewe hawa. Oh, noma hiyo. Yaani amekuja wanaye hapa ametembeza mkono na kama yeye tu yani. Wanajeshi wenyewe wamesanda. Unaona wanavyokimbia gereza wale? Safi sana. Iliuma sana roho siku ile ameshinda pambano alafu eti wanampiga na vilungu mpaka kashindwa kabisa kusimama. Yaani nitamani sana niingie pale katikati alafu nikaliamshe tu dude yani na mimi niwape tu konkulilo yani yangu. Nilijifunzaga tu huko Chikwela huko hadi sio vizuri yani. Hebu jiheshimu wewe. Ungepigwa wewe na vilungu vile muda huu tungesha kuzika wewe. We, hivi unanijua mimi we? We, kimya, kimya hapo. Alitokea afande mmoja bwana. Akamchapa kilungu cha kichwa mpaka damu zikaanza kumdondoka tu. Taratibu taratibu. Alikaa kimya. Ghafla wenzake ambao walikuwa wamemsikia wakati akiwa anajimwamba fai tu kuwa anaweza kabisa kuvumilia maumivu kama yale aliyoyapata Shaka pale ulingoni walicheka chini chini, ikiwemo yule mfungwa mwenzake ambaye alikuwa anaongea naye. Wafungwa wote walikuwa hapo kimya wakiwa wanatazama heka heka za wale wanajeshi waliokuwa hawatulii hata kidogo. Gari mbili zilizokuwa na wanajeshi zilionekanika zikiondoka zikiongozwa na mkuu wa gereza hilo. Nikiwakamata hawa na watundika sehemu wanakufa taratibu mpaka wanaoza. Wafungwa wote lazima wajifunze kwa hawa watu. Bwana Samuel Akoako, mwanajeshi mwenye cheo cha juu kidogo ambaye ndiye alikuwa ni mkuu wa ile gereza hilo, alikuwa anawaza akimkamata Shaka pamoja na watu waliokuja kumkomboa ndani ya shughuli yake, wataipata mbona. Gari zao zilienda kwa kasi sana, kwani walikuwa na eneo kubwa, na ukitoka hapo kwenda huko iliko chemba ya kuingilia kwenye huo mtaro ambako Jordan na Juma na Shaka wanataka kuutumia kama njia ya kutorokea, kulikuwa ni porini haswa. Walifika baada ya saa 1:30 baada ya mkuu wa gereza kuwahimiza waendeshe madereva magari hayo kuondoka kwa kasi sana. Walifika baada ya saa 1:30 baada ya mkuu wa gereza kuhimiza madereva wa magari hayo kuondoka kwa kasi sana. Walifika na haraka sana. Kamanda huyo alikuwa wa kwanza kupunguza vitu, kisha akachagua wanajeshi 7 na kushuka nao huko chini. Kulikuwa na kiza sana, hivyo walitumia tochi kubwa yenye mwanga mkali sana. Mwendo wa nusu saa kutoka hapo mpaka ulipokuwa mfuniko wa ile chemba kubwa ambayo wao ndio walitakiwa kuutumia kama njia ya kuweza kuwafuata Shaka na wenzake, na saa ilikuwa inasoma ni saa 8:15. Walianza kukimbia huko huko chini kuwahi na waendane na muda. Shaka akiwa na watu ambao walimkomboa alifika kwenye chumba chake, alifunua kitanda chake. Chini kulikuwa kuna sururu mbili hivi. Walianza kutafuta eneo ambalo ile chemba ilikuwepo. Walichimba chumba kizima, hawakuona mfuniko wa hiyo chemba. I say, au ametuuza? Aliuliza Juma ambaye alionekanika kupoteza matumaini baada tu ya kujituma kuchimba eneo hilo na mfuniko haukupatikana. Mbona umekata tamaa mapema sana? Tunatakiwa kwenda na muda, la sivyo tunaweza kabisa kufa tukiwa tuko huko chini. Mwanaume anaogopa kufa. Ulikuja vipi eneo kama hili? Shaka aliuliza swali ambalo lilimfanya Juma amtazame mara mbili mbili, kisha alitazama chini na kutikisa kichwa kuonesha kusikitika. Usiogope kifo. Mwenyezi Mungu amekupendelea sana ukiona kwamba unazaliwa ukiwa ni mzima na unaishi mpaka umri wako huo. Japo kuishi kwa dunia sasa hivi hasa kwa mwanaume ni mapambano pamoja na uhai, lakini bado una bahati ya kuishi mpaka umri huo. Kuna watu walizaliwa hawakuishi sana wakafariki. Wapo waliokufa kwenye umri mdogo Kwa hiyo una bahati sana kufika hapa mpaka umri huo. Kuna wapo waliokufa wakiwa tumboni mwa mama zao. Wewe unaongelea mshikaji mzima kabisa wewe. Ah, umeongea vizuri sana. Lakini hebu niweke wazi, siogopi kufa na ndio maana nafanya hii kazi. Hakuna binadamu muoga ambaye angeliweza kuingia ndani ya gereza kama hili na kuja kuokoa huku akiwa anahofia uhai wake. Safi sana. Kumbe umeshanielewa na upo vizuri sana kichwani wewe. Kingine, natamani sana kufa nikaweze kupumzika. Nimebeba jiwe zito sana mgongoni mwangu. Siishi kama wanavyoishi binadamu wengine. Nasema kutoka moyoni kwa kweli, natamani sana kwenda kupumzika. Juma alipoongea kauli hiyo, ulipita ukimya kati yao. Kauli ilikuwa inasikitisha sana, hasa mtu aliyekuwa katikati ya mapambano. Jordan alijua namna gani Juma alikuwa anapata shida na ile ngozi yake ngumu kama jabari mgongoni mwake. Na hiyo ndio sababu Juma muda mwingi alikuwa akijitenga na alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Usijali bana. Kila mwanaume anapozaliwa anakuwa na mzigo mkubwa wa kutegemewa na ndugu zake. Ni hali tu ya kifamilia ambazo tunazozaliwa zinatufanya mzigo kuongezeka kiasi kikubwa sana kadri muda unavyozidi kwenda mbele. Kwa nchi yangu ni jambo la kawaida sana kuona kijana mdogo tu anapambana kwa ajili ya wazazi wake na wadogo zake pia na ndugu zake pia. Hii ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo inafanya vijana wengi kukosa nguvu za kiume. Wana msongo mkubwa sana wa mawazo. Wanawaza sana watatoka vipi kwenye dimbwi la umaskini kwenda kuogelea kwenye bahari ya watu wenye unafuu wa maisha. Asikwambie mtu, hakuna maskini ambaye huchukii umaskini, ila hakuna tajiri ambaye anachukia utajiri. Na kitu kibaya sana, hata waliozaliwa kwenye utajiri wanachukia umaskini japo hawajui chochote kile kuhusu umaskini. Pia maskini waga anapenda sana utajiri japo hajui wala hafahamu ni lini ataishi kwenye daraja hilo la maisha. Kitu pekee ambacho maskini na tajiri hufurahia kwa pamoja, pumzi na uhai tu. Na hapo ndipo mimi na wewe tunatakiwa kuweka shida na matatizo yetu pembeni na kumshukuru Mungu kwa kujali kwamba tuko hai mpaka sasa. Juma alitabasamu, alijua moja kwa moja Shaka alikuwa hajaelewa chochote kuhusu jiwe alilobeba mgongoni. Alivua shati lake na kugeuka. Shaka alishangaa sana. Ngozi ya Juma ilikuwa ni jabari gumu. Alipokuwa anamgusagusa mgongoni aligundua kwamba Juma alikuwa hapati hisia yoyote kama mgongo wake ulikuwa unashikwa. Shaka alishangaa sana Juma kuweza kuishi kwenye hali kama ile. Nani alikufanyia hivi? Ah, mhusika mkuu anaitwa Rusia Baro. Mungu atamlipa siku moja. Kweli kabisa. Kwa hiyo uwaga upate maumivu. Maumivu na hakuna, ila sina raha kabisa ise. Hebu tokeni humu ndani, nataka tutupe mabomu. Pakifumuka tu hapa lazima tutauona tu mfuniko. Jordani aliongea baada ya kuona kwamba wenzake wawili wanaonoga tuna stori za hapa na pale na muda ulikuwa unazidi kwenda. Walitoka, kisha Jordan alitupa ile mabomu aliyokuwa ameyatoa kwenye mfuko wa yule mwanajeshi. Moshi bwana. Ulipoisha waliona mfuniko wa chemba hiyo. Haraka sana walifungua na waliingia wote watatu. Waliondoka mbio mbio bila hata kutazama nyuma. Lilikuwa ni bomba kubwa sana ambalo mtu hata kama ukisimama basi kichwa chako hakigusi juu. Waliangalia saa ilionyesha kwamba wapo kilomita 2 kutoka ilipo chemba ya maji safi ambayo ingewawezesha kutoka nje kwa njia nyingine kabisa. Walianza kukimbia kuwahi huko iliko kuwepo hiyo chemba, na ghafla Juma alianza kuhisi maumivu makali ya kiuno. Kila alipokuwa anakimbia alikuwa anapata maumivu makali sana. Jordan alimbeba mgongoni baada ya kuona kwamba wanaweza kuchelewa kufika. Maji yalikuwa yameanza kuingia na sasa yalikuwa yanaenda kufika magotini muda si mrefu. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Maji taka hayo ambayo yalikuwa yamechanganyikana na kinyesi pamoja na mikojo ya watu yaliyokuwa yanatoa harufu kali na joto la kiwango cha juu sana. Walijitahidi kusonga mbele kwani uchelewaji wowote kwao ulikuwa unamaanisha kifo. Walifika ulipokuwa mfuniko wakiwa hoi. Maji hayo yalikuwa yameshafika kiunoni. Jordani alitoa funguo za mfuniko huo akaufungua, lakini ghafla walianza kushambuliwa kwa risasi ambazo walikuwa hatua chache kutoka hapo. Shaka alikuwa ni wa kwanza kuingia kupitia mlango huo. Jordan alifuata baada ya kutumia mgongo wa Juma kama ndio ngao yake. Twende, fanya haraka, aliongea Jordan huku akimpa mkono Juma ambaye bado alikuwa akipigwa risasi za mgongoni ambazo ni sawa na bure kabisa. Muda ulikuwa umefika na mungurumo wa maji ulikuwa unasikika ukija upande huo. Wanajeshi hawakusogea, walisimama waliposikia sauti, waligeuza mara moja, wakaachia silaha kisha walianza kukimbia. Maji yalikuwa kiunoni.
Hakuna ambaye alikuwa anaweza kukimbia wala kusogelea kwenye uchafu huo. Juma, twende! Jordan alimshika mkono Juma ambaye alikuwa ni kama amezubaa hivi, akiwatazama wanajeshi ambao walikuwa wakigeuza na kuondoka. Juma aliachia mkono wa Jordan kisha alifunga ule mlango wa chemba. Jordan alikuwa ni kama amepigwa na bumbuazi, hakuamini kitu ambacho alikifanya Juma. Juma ni wazi alikuwa amechoka kuishi na ile hali. Maji taka yale yalipofika yalimsomba na kuondoka naye. Safari ya kwenda mtoni ambako maji hayo yalisafirishwa mpaka kwenye njia ambayo ilipeleka maji hayo kwenye bwawa lake la uchakataji wa maji hayo kwa ajili ya kutumika kwenye shughuli za ujenzi na kilimo. Kwa umbali aliyokuwepo Juma mpaka afike mtoni lazima atakuwa amekufa, kwani asingeliweza kupata pumzi popote pale. Juma pamoja na wale wanajeshi wakiongozwa na mkuu wa gereza walichukuliwa na maji hayo kabla hawajafika mtoni, walikuwa wameshakufa wote. Tuondoke, tuondoke haraka sana kabla huku hakujajaa maji. Shaka aliongea akimvuta mkono Jordani. Walipita njia zote kwa ramani waliokuwa wamepewa. Walifika mjini usiku sana. Walipogonga kwenye mfuniko wa chemba moja, dereva ambaye walikuja naye alifungua na wakatoka. Jamaa yuko wapi? Dereva aliuliza baada ya kuto kumuona Juma. Jordan alitikisa kichwa na Shaka alimwambia kila kitu dereva huyo ambaye alipitisha mikono yake usoni na kuswali swala fupi, kisha alipitisha tena mikono yake usoni. Jordan alikuwa na mawazo sana, lakini alikuwa hana jinsi. Juma alikuwa ametangulia mbele za haki. Mama yangu anaishi Kimara Baruti. Mimi ni mtu maarufu sana mitaa ile. Umaarufu wangu umetokana na kipaji changu cha kudaka kipindi ambacho nilikuwa ni mdogo. Nyumbani kwetu panaitwa kwa kina Kaseja hivi. Kama unavyojua Tanzania tumewahi kabisa kuwa na golikipa mzuri sana, alikuwa anaitwa Juma Kaseja. Basi kule kudaka kwangu mimi kule wafanya watu wananiita Kaseja. Nampenda sana mama yangu kwa kuwa alinizaa peke yangu na amenilea peke yangu kabisa bila hata msaada wa babangu ambaye naambiwa kabisa yupo, ila mama hajawahi kabisa kuniambia ni nani. Kama siku nitakufa na kukuacha hai, naomba sana ukimtembelea mamangu usimwambie kama nimekufa. Utakapomtembelea naomba kabisa umsaidie kwenye mahitaji madogo madogo tu, kwa kuwa mimi sina cha maana ambacho nilichomfanyia kwenye maisha yake zaidi ya nyumba nilomjengea tu. Hebu acha maneno kama hayo, sio mazuri kwanza eti. Najua, ila sijioni nikiwa niko mzima baada ya kutoka gerezani. Naona kabisa safari yangu ya maisha inaishia ndani ya lile gereza. Nimechoka kuishi nikiwa niko hivi. Nadhani kabisa kwamba nahitaji kupumzika. Okay, tutafanya hivi. Baada ya kutoka gerezani, utakwenda Uingereza kutibiwa na kuhitaji sana ujue. Kama ni hivyo sawa. Mazungumzo ya usiku mmoja kabla Jordan na Juma kwenda gerezani yalikuwa yakijirudia kwenye kichwa cha Jordan. Kila alipokuwa anakumbuka namna Juma alivyokuwa ameuachia mkono na kufunga ule mlango, alikuwa anashindwa kabisa kuamini kama Juma tayari amemwacha. Walikuja wawili ili warudi watatu, lakini bahati mbaya wanarudi wawili tena. Gari lilikuwa linaendelea na safari na mziki wa nyimbo za zamani tu sana ulikuwa unapunguzia safari watu hao. Shaka alikuwa kimya sana, alikuwa anawaza mambo mengi sana ambayo yatakuwa yametokea huku nyuma muda wote ambao atakuwa amekaa gerezani. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Iliwachukua kama siku moja na masaa 16 kuingia Dar es Salaam. Walifika kwenye nyumba ambayo walikuwa wanaitumia kama maficho yao. Hawakumkuta mtu yoyote yule, watu wote walikuwa hapo kwenye mihangaiko yao tu ya kupambana na watenda maovu. Jordan alimkabidhi chumba Shaka, kisha alienda kuoga na baada ya hapo waliandaa chakula na kuanza kula pale mezani. Aise, nahitaji sana kumuona mke wangu, nimemkumbuka sana. Shaka aliongea kwa kitafuta kuku kipande kwa kipande. Ni siku nyingi sana hajala kuku. Sio kuku, vitu vingi sana alikuwa hajala. Miaka 10 jela sio mchezo. Ah, sawa, hata mimi mwenyewe najua ni lazima kwamba umkumbuke mama watoto. Anaishi wapi hapa Dar es Salaam? Wakati naondoka nilimwacha yuko nyumbani Buguruni. Pale kulikuwa kuna nyumba ya Mwarabu mmoja hivi, alipofulia nikampa milioni 100 tu basi akaniachia. Ni nyumba nzuri tu, ina vyumba 9 hivyo vingine niliwaambia kwamba apangishe tu. Lakini sasa nilimwahidi kwamba nitarudi baada ya mwaka, lakini aisee mpaka leo sijarudi. Na sijui kama eti msingelikuja ninyi ningeweza kutoka lini, maana aisee gereza ulinzi wake. Ha! Yaani umezidi. Ulifanya la maana sana. Unatoa ngapi? Wawili, wote wa kike.
Wanasema sisi watu ambao tunaofanya sana mazoezi huwaga ni kama utamaduni kupata watoto wa kike. Huku Afrika kitu kikitokea sana huwaga kinaonekanika kama ni utamaduni tu au ni kawaida ya watu. Kwani huko nje ya Afrika haoni hivyo? Achana nayo. Hebu jenga shavu kwanza hapo, alafu ukitoka hapo nenda ukapunguze uzito. Najua gerezani ulikuwa unapiga nyeto sana, ila hapo ulipo ni mzito sana. Hebu nenda kapunguze uzito kwanza. Kama mmeniona ise. Yaani kule kuna ule msemo nilikuwa nausikia watu wanasema kwamba yani ana ugumu kama vile umetoka jela. Nikawa nadhani kwamba ni utani, lakini ise hapa we ni hatari yani. Mkiwa na shughuli leo aise. Sio ya kitoto. Basi bwana. Walitaniana sana na baada ya muda Shaka aliondoka hapo. Mazingira yalikuwa yamebadilika kidogo. Hivyo alikuwa ni mpole sana na kumwacha bodaboda mpeleke mpaka Buguruni. Walifika mitaa ilikuwa bado iko vile vile kama namna ambavyo alivyokuwa amevaa, ilikuwa ni ngumu sana mtu kuweza kumgundua. Alinyoka na njia mpaka nyumbani kwake. Alifika na kukuta kuna baadhi ya wapangaji wapo tu hapo nje. Watoto wake wa kike wawili pia walikuwa wako hapo nje wakiwa wanaongea ongea tu na wenzao. Kwa sasa tayari walikuwa wameshakuwa mabinti, hata vifua vyao vilikuwa vimeshabeba embe dodo. Watu wote walimtazama mpaka anaingia ndani. Alikuta kuna sofa mpya, TV na friji, sio vile ambavyo aliviacha yeye. Alikaa kwenye sofa moja na hakika roho yake ilitulia jamani. Alijihisi yupo nyumbani sasa. Akiwa amekaa hapo, walikuja watoto wake. Alivua kofia na miwani, ndipo aliweza kumgundua kwamba alikuwa ni baba yao. Walipiga kelele za kufurahi mno kumuona baba yao. Mama yao ambaye alikuwa yuko chumbani akiwa amepumzika na mwanaume mwingine alitoka kwa hasira sana na kuanza kufoka. Hivi nyinyi watoto, mnataka niseme mara ngapi tu baba yenu amepumzika ndani alafu mpunguze hizo kelele zenu? Nitapiga mtu ndani mpaka mgundue baba yenu huko aje. Bwana we, hakumaliza sentence hiyo alikutana na sura ya Shaka. Moyo wake ulipasuka kwa mshangao. Hakuamini macho yake. Shaka alikuwa mbele yake, hakujua afanye nini. Alibaki amesimama, miguu ilikuwa ni mizito hata kupiga hatua moja kwenda mbele au kurudi nyuma. Hawa watoto wako nimeshawazoea. Acha nikachezecheze tu bao huko barabarani. Siku nitawadunda mwenye. Sidi bwana. Ndiye mwanaume ambaye alikuwa yupo ndani anapumzika na shemeji yake ambaye kwa sasa hivi alikuwa anaishi naye kama mkewe. Hakuamini kumuona kaka yake akiwa amekaa na watoto wake kwenye sofa. Alimjua vizuri kaka yake ni mtu wa aina gani. Sehemu pekee ambayo Sidi angeweza kupona ilikuwa ni kutoka kwenye mlango na kutokomea nje. Kinywa kilikuwa ni kizito na hakuamini kama kaka yake ameweza kutoka gerezani. Hebu nenda tukafunge mlango kwa nje alafu kisha funguo pitisha dirishani. Shaka alimwambia mtoto wake na yule mwingine alimpa ishara ya kwamba watoke wote wawili. Ndani walibaki Shaka, mkewe na Sidi. Walimwogopa sana kiumbe huyo. Alikuwa ni hatari kuliko hata simba. Shaka kwenye maisha yake alikuwa yuko radhi kabisa kutembea uchi, lakini asikose kisu. Yaani kisu chake kidogo ambacho amekuwa akiishi nacho kwa zaidi ya miaka 10 tangu alipoingia ndani ya jiji ya gereza, kilikuwa akikichezea kwa mkono wa kushoto, mkono ambao ulikuwa na nguvu zaidi kuliko wa kulia. Sogeni alafu kaeni chini hapo. Shaka aliongea huku akiendelea tu kukichezea tu kile kisu chake. Sidi alianza kulia mapema kabla hata mke wa Shaka hajaanza kulia na kupiga magoti kuomba msamaha. Mume wangu, naomba unisamehe. Maisha yalivyoenda sana, niliamua tu kuwa na mdogo wako ili nisiweze kuwa na mwanaume mwingine ambaye angewatesa watoto wako. Sina sababu nyingine zaidi ya hilo tu, ila alafu mume wangu. Mke wa Shaka alijifanya pressure kumpanda kisha akaigiza kama vile amezimia. Sidi alianza kumtikisa huku akimuita jina. Kaka, kaka, huyu amezimia, tumwaishe hospitali la sivyo tutamkosa huyu. Aliongea Sidi huku akiendelea tu kumtikisa shemeji yake pale chini. Shaka alikitazama kisu chake kisha alikirusha kwa ustadi mkubwa sana kikaenda kukita ukutani na kubaki hapo hapo. Kaka, kaka, nakwambia kwamba huyu anaweza kufa kama hatutamwaisha hospitali. Achana na maiti hiyo. Huyo hapo namkata kichwa mwenyewe. Yaani leo namtoboa toboa tu mpaka anakuwa hatamaniki kabisa. Hata kichwa chake taondoka nacho mimi, siwezi kabisa kumwachia kichwa ambacho hakina akili kama hicho. Kauli ile ilimfanya Sidi ashangae mara mbili mbili zaidi. Jicho likamtoka balaa. Mke wa Shaka bwana aliposikia hiyo kauli, aliamka mwenyewe pale chini na kupiga magoti kuendelea kuomba msamaha. Jamani, majirani, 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 nabakwa, nabakwa, majirani msaada jamani. Kamwambia Muksini aje. Watu nabakwa jamani. Nimefumaniwa. Majirani. Sidi alikimbia dirishani na kupiga kelele ambazo zilijaza watu nyumbani hapo.
Watu wengi walifika hapo wakizani ni kweli Sidi anabakwa. Shaka alipoona kelele zimezidi, alimpiga kwa nguvu mgongoni Sidi. Alipotaka kupiga kelele tena, alishindwa kabisa. Niambieni kwa nini mmefanya hichi kitu na mnastahili adhabu gani? Shaka aliuliza huku akichomoa kile kisu pale ukutani. Sidi na shemeji yake walianza kupiga sala za kimoyomoyo tu, kifo kilikuwa karibu yao. Tusamee, tusamee kamkubwa. Shaka alikuwa na hasira sana. Aliwatazama kwa hasira majirani waligonga mlango na dirisha huku watu wakisema kwamba usiue, usiue, usiue. Shaka alimtazama mdogo wake kwa huruma sana. Amemlea sana huyu mtu, sijui kwa nini alikosa aibu kabisa za ubinadamu wa kawaida tu mpaka kulala na shemeji yake. Alimtazama mke wake, alikuwa ni mwanamke ambaye alimpenda kwa dhati na alikuwa ametoka mbali sana. Alikuwa na historia kubwa na huyu mwanamke alimtoa kwenye kazi mbaya sana na kuja kumweka ndani. Mwanamke huyu alikuwa ametoka mkoani Iringa kuja Dar es Salaam kufanya kazi za ndani kwenye nyumba moja hivi Kinondoni. Alikuwa ni binti tu, msichana mdogo kipindi hicho. Alipofika alikaa kwenye hiyo nyumba ya mwajiri wake vizuri tu. Baada ya kupita miaka mitano, mtoto hata kama ametakata tu na joto Dar es Salaam, amependeza kutokana na kula vizuri na kuishi vizuri kwa bosi wake huyo. Mzee mwenye nyumba hiyo bwana alianza kumtaka kimapenzi. Ilikuwa ni jambo gumu kukataa kwake, kama angelikataa alikuwa hana pa kwenda. Alianza kula kwa kuibia ibia tu na mwisho wa siku akataka kabisa kuhalalisha. Alitaka kumuoa binti huyo awe ni mke wa pili. Hapo ilishindikana kabisa. Binti huyo alimwonea huruma mwanamke mwenzake, kwani aliwajua wanaume wakipata mke wa pili jinsi wanavyokuwa. Alikuwa ameshapata pesa za kutosha, hivyo aliamua kutoroka na kwenda kupanga Buguruni. Alianza kuishi akitumia pesa hizo, hakuwa na elimu yoyote ile ambayo ingeweza kumfanya aweze kuziendesha. Mwisho alibakiwa na kiasi kidogo sana cha pesa. Nyumba aliyokuwa anaishi ilikuwa upande mmoja, ukivuka upande wa pili kulikuwa kuna netipabu hivi moja maarufu sana inaitwa Kivule. Kwa jinsi alivyokuwa mzuri akaamua kwenda kuomba kazi hapo, japo awe anawahudumia watu tu. Alijua kupitia kazi hiyo anaweza kabisa kupata 200-300 itakayomsogeza mpaka atakapofikia. Ombi lake lilikubaliwa kwani alikuwa ni mzuri sana kwa wakati huo. Alianza kazi hiyo siku hiyo hiyo. Moja kati ya kazi ngumu pengine kuliko hata kubeba zege ni kazi hii ya kuwa ni mhudumu wa baa, hasa kwa mtoto wa kike ambaye bado hajakata tamaa ya maisha yake. Wanaume walikuwa wanamsumbua sana kiasi kwamba alifikiria kabisa kuacha kazi hiyo. Tofauti na alivyokuwa wenzake, ye alikataa kabisa kuruhusu mwili wake uguswe na mwanaume kisa pesa. Wapo waliokuja na kudai kwamba wanampenda kwa dhati, lakini aliwakumbusha kwamba yeye sio mtoto mdogo, hivyo alitakiwa kuelewa kuwa anawajua vizuri kabisa wanaume wa kweli. Siku aliyokutana na Shaka ndo siku ambapo alipobadilisha kabisa maisha yake. Shaka ambaye kipindi hicho alikuwa ni mwanaume mkavu, havutii hata kumtazama usoni. Shaka aliushika moyo wa binti huyo, na siku moja baada ya stori za muda mrefu, Shaka aliondoka na mwanamke huyo, na tangu siku hiyo walipendana sana. Hiki kilichokuwa kinaonekana mbele ya macho ya Shaka sio kitu kilikuwa kinamshangaza, ila kilikuwa kinamuumiza sana. Mwanamke huyu ambaye alikuwa anaomba msamaha mbele yake ndiye mwanamke pekee aliyewahi kumpenda tangu alipokuja duniani kwa mara ya kwanza. Na mwanaume ambaye alikuwa amemuibia mkeo alikuwa ni mdogo wake wa damu kabisa. Kwa hakika Shaka alikuwa na mtihani mkubwa sana. Kimoyomoyo alimuomba Mungu amuongoze kufanya maamuzi sahihi. Tuache varangatilo, twende upande wa Jordani. Jordani ilipofika jioni siku hiyo alitoka na kwenda mpaka Kimara Baruti. Alipofika aliuliza nyumbani kwa kina Kaseja. Lilikuwa ni jambo dogo sana, kama ungeuliza nyumba hiyo basi hata mtoto mdogo alikuwa na uwezo wa kukupeleka. Kijana mmoja aliingia kwenye gari kisha alimuelekeza mpaka wakafika nyumbani kwa mamake Juma. Jordani alishangaa kukuta mamake Juma ndo huyo huyo, kwani alionekanika bado mdogo tofauti na alivyodhani kwamba atamkuta. Walikaribishwa ndani kisha Jordani alijitambulisha na kumfanya mama huyo atabasamu. Alidanganya kuwa alimwacha Juma kwenye machimbo nchini Zimbabwe, huku akijaribu kuficha kwa tabasamu usoni asionekanike kwamba anadanganya. Mama Juma alisimama na kwenda jikoni, akarudi na beseni la maji, akamuomba Jordani anawe maji hayo. Jordani aliponawa maji hayo yaligeuka na kuwa damu. Alishangaa na kuogopa sana. Pengine Juma hukuambia tu, ila mimi namuona Juma kila anapoenda. Nimekuwa nikimuona maisha yake yote. Wewe umenidanganya wazi wazi kabisa. Si umeona kabisa hata maji hapa yamekataa. Jordani bado alikuwa anamshangaa sana. Mama Juma alimwaga ile damu sakafuni ikageuka na kuwa maji. Alichukua kitambaa na kufuta taratibu mpaka alipomaliza. Najua pia Juma alikuambia kwamba usiniambie ukweli, ila nimefanya hivyo ili ujue kwamba Kuna watu tuna uwezo mpaka wa kujua kama unachosema ni uongo. Nimepokea taarifa za msiba wa mwanangu. Bahati mbaya sana, roho yake ilipoacha mwili sikuweza tena kumuona. Ila nimemwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Mama aliongea kwa masikitiko makubwa sana. Japo mwanzoni alijikaza na kutoonyesha dalili zozote zile za kuwa na msiba mzito, ila sasa alishindwa kabisa. Jordan alitumia muda mwingi sana kuongea na kumfariji mama huyo. Baada ya hapo alitoka na kuondoka naye, ila alikuwa amepata kitu muhimu sana kwenye nyumba hiyo. Alimwahidi mama kuwa atakuwa narudi mara kwa mara kuja kumuona. Jordan alienda mpaka kwenye maficho yao. Alimkuta Father na wenzake wote wamerejea. Walipomuona yuko peke yake tu, maswali kichwani yalikuwa ni mengi sana. Jordan aliwatizama usoni akagundua kwamba walikuwa wanatamani kuweza kumuuliza kitu, lakini walikuwa wanabaki na mambo kinywani mwao. Umetoka wapi muda huu? Father alimuuliza Jordan huku akiwa anampatia kikombe cha kahawa ambacho Jordan alikipokea na kukiweka mezani. Walisogea wote karibu na Jordan, walitamani sana kujua nini ambacho kilichotokea kwa gerezani Zogomoto. Jordan aliwasimulia kila kitu, kuanzia kazi ngumu ya kwenda shamba kila siku mpaka ule mpambano wa Shaka na ule mwamba wa Malawi. Hakuacha kuelezea namna Zogomoto ilivyokuwa sayari tofauti kabisa na hii wanaoishi wao. Katika kupekua pekua, tuligundua kwamba ile gereza lilikuwa na njia moja tu ambayo inaweza kukupeleka nje ya gereza hilo. Njia hiyo ilikuwa ni ngumu, kwani bomba kubwa la maji taka ambalo lina urefu wa kilomita 19 mpaka ukakute mto ambao utapelekwa nje ya mji huo. Tulipambana mpaka kuipata hiyo njia, lakini bahati mbaya sana hatukuweza kabisa kutoka wote. Juma alibaki kwenye ile bomba na kwa bahati mbaya sana alifariki. Jordan alieleza mpaka hapo alishindwa kuendelea. Kila alipokumbuka namna Juma alivyoamua kumwachia tu na kubaki ili afe, alikuwa anapata maumivu makali sana. Alitaka kwenda chumbani lakini Father alimshika mkono. Twende tukakuoneshe kuna mtu hapa tumemkamata. Jordan alikubali, walienda mpaka kwenye stamp ambako alikuwa amehifadhiwa mtu huyo. Alikuwa ni mwanaume mmoja wa makamo kidogo. Jordan alimtazama kwa umakini mkubwa sana. Alionekana kwa macho tu kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana mambo mengi sana kichwani mwake. Mtu wapi huyu mzee? Aliuliza Jordan huku akiwa anamtizama zaidi usoni mzee huyo ambaye alikuwa yupo kimya sana. Father alimtizama Caesar ambaye alisogea mbele ili kumpa Jordan maelekezo kuhusu mzee huyo. Huyu mzee anaitwa Omari Lawa, lakini jina hili halijulikani kabisa. Yeye ni maarufu kwa jina la Dua. Huyo hapa anafanya kazi zake tu za kuuza pilipili ndani ya soko la Mbagala. Baada ya uchunguzi wetu tumegundua kwamba huyu mzee ana siri kubwa sana kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya nchi. Inasemekana kwamba huyu mzee anamjua mpaka kiongozi mkuu wa haya mambo. Sasa tunatarajia kumpa adhabu mpaka atakapokuwa amesema ukweli. Tutaanzia kwa huyu mtu. Baada ya maelezo ya Jordan alimtazama sana mtu huyo akatikisa kichwa. Kwa huyu mtu hampati kitu. Ni kabisa kwamba kwa huyu mtu hampati kitu. Kwa nini nasema hivyo? Haonekani kuwa mtu mwepesi. Huyu ni mtu mgumu sana. Mbona unazidi kutuchanganya wewe, unamjua huyu mtu? Hapana, simjui. Nadhani kuna mmoja kati yenu ambaye amenielewa, ingependeza kama vile angewaelewesha tu wenzake. Hebu elezea mwenyewe. Huyu mtu kwa kumtazama tu utagundua hajawahi kuwa na maisha mazuri huko nyuma. Hivyo sio rahisi nyinyi kuweza kupata siri yoyote kwa mtu kama huyo. Unamaanisha nini? Mbona kama vile unazunguka? Ipo hivi. Huyu mzee anaonekana kapitia maisha magumu sana, yeye na familia yake. Hao watu wameonekana kumpata hivi karibuni. Pesa alizopata katika umri huu ambazo zimeenda kubadilisha maisha yake zimemfanya kuwa tayari kabisa kufa na siri moyoni na sio kuambia ninyi. Hapana, huyu mtu atataja tu mbona. Father aliongea kukunja shati lake na kutaka kuanza kumpiga makofi mzee huyo, lakini Jordan alimzuia. Alimwambia kwamba wanatakiwa kuwa watulivu, la sivyo hawatapata kitu chochote kile. Unashauri nini sasa mwanangu? Nadhani tutafute karata ya pili. Inawezekana tukapata mwanga iwapo kama tutakuwa na watu wawili upande wetu. Na inaweza kabisa ikawa ni kazi nyepesi sana kupata karata nyingine ya tatu kama tutatulia tu na kupata karata ya pili. Sawa, Siza ameshampata mtu mwingine anaitwa Abasi Hamisi Kiiza maarufu kama Kapipo. Anaishi Gongo la Mboto. Huyu naye pia nasikia ni karata kati ya zile karata sita za Zonga. Sasa kwa nini baba hakutuachia majina ya watu mpaka sisi tuwatafute tunawapo kwenye mazingira kama haya? Achana nayo. Huyu mtu anatakiwa apatikane leo leo. Walitoka kwenye hiko chumba na wakaenda sebleni, walipanga namna ya kwenda kumchukua Kapipo. Waliamua kumtumia Siza kwani alikuwa ni mrembo sana na alijua fika kwamba itakuwa ni kazi jepesi kwa Kapipo kunasa kwenye mtego wa binti huyo. Walipomaliza mipango yao, mara moja waliingia kwenye gari na safari ya kwenda Gongo la Mboto ilianza. Gari ilikuwa ikiendeshwa na Bwana Enoki Kangomba ambaye amekuwa akiishi kama yupo mafichoni, kwani alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba na serikali ya Rais AKK. Walifika Gongo la Mboto majira ya saa 3 usiku. Pembezoni mwa barabara ndipo alipokuwa anafanya biashara kijana huyo. Alikuwa anauza samaki wa kukaanga. Kwa kumtazama kwa umakini lazima tu ungeingiwa na mashaka kama mtu huyo hii kazi alikuwa anazuga tu, lazima atakuwa na kazi yake nyingine tu kubwa zaidi ya hii. Mbona kawaida sana huyo? Aliuliza Jordan baada ya kumwona kijana huyo akiwa anawafungia watu samaki. Baada aligeuza shingo nyuma kumtazama Jordan kisha akacheka sana. Huyu sasa ni binadamu ambaye hapigiki. Inasemekana kwamba hata baadhi ya rozi hapa huwaga hawafui dafu kabisa. Anapiga kama kichaa huyo mtoto. Maneno hayo hivi unamjua Shaka wewe? Nimeshawahi kupigana na binadamu wanajua mapigano, lakini yule Shaka ise ni kitasa kingine kabisa. Sasa yule Shaka hapa uwezo wake haufiki hata robo. Tusibishane. Siza, hebu nenda bwana kaongee naye tu, mpitishe njia zile zile ambazo tulizokuambia. Mimi nitakuwa niko nyuma yako. Siza alijiandaa kushuka kwenye gari. Jordan pia alishuka. Mpango wa kumnasa samaki huyo mdogo ulianza. Maneno ya kwamba alikuwa ni mtu hatari kwenye kupiga yalikuwa akizunguka sana kwenye kichwa cha Jordan. Alitamani sana dogo alianzishe timbwili alafu amfundishe adabu. Bwana we. Basi toke hapo twende mbali kidogo katika bara la watu huko pande za Amerika, ni Minnesota, Marekani. Akiwa ndani ya maabara ya chuo kikuu alichokuwa anafundisha Dr. Fatuma Joholam, alikuwa amesha lia mpaka amechoka. Machozi yalikuwa hayatoki, alikuwa amelia usiku kucha na asubuhi ilikuwa inakaribia. Alikuwa amefanya kitu ambacho alikiona kabisa sio haki na aliona kabisa kwamba kilikuwa ni kitu cha udhalilishaji kwa upande wake. Dr. Fatuma Joholam alikuwa raia wa Marekani mwenye asili ya Yemen. Maisha yake yote alikuwa ameishi nchini Marekani, hivyo Yemen alikuwa anaisikia tu kwa wazazi wake. Alikuwa ni Muislamu mwenye msimamo mkali kabisa kwenye maamuzi yake, huku akisifika kutambua vyema mazingira aliyotoka. Alianza kuonyesha juhudi ya kupenda kile alichokuwa anataka tangu akiwa mdogo, na akaja kuwa ni moja kati ya watu wenye elimu ya mambo ya kemikali akiwa na miaka 24 tu. Alipenda elimu zaidi, hivyo aliendelea kusoma mpaka pale alipokuwa amehitimu, na kituo cha kwanza kabisa cha kazi kilikuwa ni hapo Minneapolis. Alikuwa anafundisha Minnesota University. Alikuwa analingana umri na wafanyakazi wengi sana, lakini kwa namna alivyokuwa anaishi na wafanyakazi hao alivyozoeleka, alikuwa anaogopwa mno. Mwaka wa 4 akiwa kazini, alikuja kijana mmoja kutoka nchini Yemen. Ilikuwa ni kama vile bahati siku alipokutana na kujuana kwa majina. Dr. Fatuma Joharam aliona ni bahati iliyoje kuongezeka kwa mtu ambaye walikuwa wametoka kwenye nchi moja kiasili. Ukaribu wao uliongezeka zaidi kijana huyo alipoanza kumfundisha lugha ya Kiarabu ambayo ndio ilikuwa ni lugha ya taifa nchini Yemen. Ukaribu wao ulikuwa siku hadi siku kiasi kwamba ulianza kushtua watu, palikuwa ni kama kuna kitu katikati yao. Dr. Fatuma Joharam alikuwa anampenda kijana huyo na ule ukaribu wao basi alikuwa ameisha kabisa. Alijikaza sana, hakutaka kuiruhusu kinywa chake kufunguka kumwambia mwanaume huyo hisia za moyo wake. Haridi ambaye alikuwa ndo mtekaji wa moyo wa kijana huyo, yeye pia alikuwa amevutiwa sana na Dr. Fatuma Joharam. Siku moja aliweka tofauti zao kando, akamtamkia neno anampenda. Ilikuwa ni kama ndoto kwa Dr. Fatuma Joharam, kwani alikuwa anasubiri sana neno hilo kutoka kwa kijana huyo. Furaha ya siku hiyo ilienda mbali sana mpaka akajikuta anapoteza bikira yake ambayo aliitunza kwa miaka 29. Usiku wa historia kwa wawili hao, Dr. Fatuma Joharam alikuwa ameingia kwenye ulimwengu wa mahaba kwa mara ya kwanza kabisa. Japo alipata maumivu mwanzoni, lakini Khalidi alikuwa ni fundi wa hizi mambo. Dr. Fatuma Joharam alipata raha pia. Baada ya hapo maisha yalienda kama kawaida. Mahusiano huko kwa wenzetu bwana huwaga hawafichifichi tu kama hapa Tanzania.
Unakuta mtu upo naye tu kwenye mahusiano, lakini namna anavyokuwa anakuficha yani na kukukataa mbele za watu ni kama gunia la bangi. Chuoni taarifa zilianza taratibu na mwisho zikaenea. Baada ya kupita miezi ikawa ni kawaida kuwaona wawili hao wakiingia wawili na kutoka chuoni hapo wakiwa wanaongozana. Lakini ghafla Bundi alipita kwenye mahusiano yao. Koleta, msichana mzuri sana kutoka jimbo la NYC, alikuja kuteka akili yote ya mtaalamu Khalidi. Khalidi alijikuta taratibu kabisa anashindwa kutimiza majukumu yake kama mpenzi. Ule ukaribu uliokuwepo mwanzo ukaanza kupungua taratibu. Simu na message za mara kwa mara zilipungua idadi kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Dr. Fatuma Joram alikuwa ni mtu mkimya sana. Aliendelea kumtazama mtu bila kuuliza chochote. Alijua fika kwamba mtu huyo alikuwa anaelewa nini alichokuwa anafanya. Ghafla stori za kwamba Khalidi anatoka na Koleta zilisambaa chuoni hapo. Habari mbaya kabisa huwaga zinasambaa mapema sana. Nadhani unalijua hilo swala. Hata ambao walikuwa sio wafuatiliaji wa mambo kama hayo walikuja juu na kuongelea hilo swala kwa kiwango cha juu zaidi. Dr. Fatuma Joram alikuwa ni mkimya sana kwenye kipindi hicho kigumu. Mara nyingi alikuwa anaswali na kumwomba Mwenyezi Mungu tu ampe nguvu katika kipindi hicho kigumu sana. Kila alipoona kuna kikundi cha watu wanazungumza, basi alikuwa anahisi yeye ndo alikuwa akizungumziwa kati ya watu hao. Mazingira ya chuoni hapo bwana yalikuwa ni magumu sana kwake. Mara nyingi sana alikuwa anajitahidi kwenda hivyo hivyo tu. Khalidi hakujali kabisa, alichojali kwa sasa hivi ilikuwa ni mapenzi yake tu na mpenzi wake mpya. Koleta hakuwa mwanamke wa kudumu na mwanaume mmoja kwa muda mrefu. Baada ya miezi miwili Khalidi aliachwa kwenye mataa. Hakuamini, lakini ilikuwa imeshatokea hiyo. Kwa sasa ilikuwa ni zamu yake. Chuo kizima kilijua kwamba ameachwa. Kwa mara ya kwanza alijua namna ambavyo Dr. Fatuma Joram alikuwa amepitia kipindi kigumu sana. Hakuwa naibu huyu kijana. Alianza kumsumbua tena Dr. Fatuma Joram akitaka warudiane. Alikutana na kizingiti kikali sana. Dada huyo hakutaka mazoea tena na kijana huyo. Kama nataka kufa kifo cha kushangaza, basi subutu kuendelea kuja hapa kwangu. Yaani nitakuua na kuambia kabisa. Dr. Fatuma Joram alimwambia Khalidi ambaye aliishia kucheka kwa dharau. Khalidi bwana alienda mbali zaidi na dharau zake, alimkaba dada huyo hiyo siku hapo hapo nyumbani kwake bwana. Dr. Fatuma Joram alijisikia vibaya sana kuingiliwa kimwili bila ridhaa yake. Khalidi alipomaliza kufanya kitendo hicho cha kikatili, alimcheka sana dada huyo. Maneno mengi wakati ulitoka ubavuni mwangu wewe. Wewe ni kiumbe dhaifu sana. Hauwezi kabisa hata siku moja eti kushindana na mimi. Sasa kama umekataa kurudiana na mimi, basi jiandae kabisa kubakwa kila nitakapokuwa najisikia hamu ya kufanya mapenzi. Khalidi aliongea na kumtemea mate dada huyo ambaye alikuwa bado analia huku akifunika shuka lake. Chako kilio tu, hauna kitu hapa wewe. Unachotakiwa kujua ni kwamba unatakiwa kunisikiliza, la sivyo utaumia sana mpumbavu wewe. Khalidi, kitendo ulichonifanyia kinatosha sana na kuahidi kwamba hichi kitu nitalipa tu. Nitalipa siku moja. Mimi sio mnyonge wala dhaifu kama unavyonidhania. Na nitakuthibitishia mwanamke akiamua kufanya ukatili, shetani mwenyewe waga anajifunza kutoka kwake, yani anachukua somo kutoka kwa mwanamke. Khalidi alicheka sana baada ya kauli hiyo ya Fatuma Joram, daktari ambaye alizani kwamba anatania. Aliondoka huku akicheka kwa dharau sana. Dada huyo aliamua kufanya kitu, aliondoka eneo hilo na kwenda mpaka NYC, huko ndiko ambako kuliko kwa na nyumbani kwao. Alikaa huko wiki mbili kisha alirudi baada ya kupona. Sasa hivi yupo sawa kabisa na anaweza kuanza mikakati ya kumfundisha Khalidi namna dunia jinsi ilivyo. Aliingia maabara na kutengeneza kemikali ambayo ikichanganywa na kitu chochote kile ambacho ni kimiminika chochote kile na itakuwa kwenye ngozi ya binadamu, basi anapotea pale pale. Alitengeneza kitu cha ajabu sana ambacho hata yeye mwenyewe alikiogopa sana. Ilipokamilika, alitafuta njia nzuri ambayo itamwezesha kumkamata mtu huyo. Siku mbili tangu afanikiwe kutengeneza sumu hiyo, Khalidi alipiga simu kuwa anakuja nyumbani hapo. Alifurahi sana kwani alijua huo ndo utakuwa ni mwisho wa kijana huyo. Alipaka kiasi kidogo tu kwenye kitasa cha mlango wake, kisha alifunga mlango kwa ndani na kuacha funguo hapo hapo kwenye kitasa. Khalidi hakujua chochote, alitoka alikotoka na kufika hapo alishika kitasa bila kujua kwamba alikuwa anajimaliza mwenyewe. Alianza kupiga hodi, lakini dakika mbili mbele alihisi kama mishipa ya damu imeacha kuzungusha damu mwilini mwake.
Mwili ulianza kuwa mzito na ghafla alisikika akiwa anatapika. Alirudi nyuma na kuegemea ukuta. Ghafla alipotapika, alitapika damu nyeusi na nzito sana. Alishangaa sana. Viganja vilianza kuwa vyeusi kuashiria damu ilikuwa haifiki kwenye eneo hilo. Alitaka kuongea kitu lakini hakuweza, mwili ulikuwa sio wake tena. Dr. Fatuma Johoram alifungua mlango na kutoka amwone mtu huyo namna alivyokuwa anateseka. Leo ilikuwa ni zamu yake kuchekwa. Nilikupa ahadi kwamba lazima tu nitakuonesha kuwa mwanamke sio kiumbe dhaifu. Ona leo mimi ndiye ambaye niliyekuua, tena umekifuata kifo mwenyewe. Kama utabahatika kuishi tena, basi naomba tuzingatia sana, mwanamke sio kiumbe dhaifu ambaye unaweza kumfanya unachokitaka. Dr. Fatuma aliongea maneno hayo kisha akarudi ndani. Khalid alitamani sana kuongea chochote lakini ilishindikana, tayari mwili ulishamkataa. Macho yalianza kuona kiza na mwisho alifumba macho na kufa akiwa hajasema chochote kilichomleta nyumbani kwa binti huyo. Polisi walifika hapo na kuchukua mwili wa Khalid kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada ya wiki mbili kupita, Dr. Fatuma Johoram alikamatwa akahukumiwa kuhusika na kifo cha mwamba huyo. Ushahidi haukukamilika kabisa, hivyo Dr. Fatuma Johoram aliachiwa huru na kurudi tena uraiani. Siku moja akiwa amekaa kwenye mgahawa wa chuoni hapo, alikuja mzee mmoja ambaye alimpa dili lililomshangaza sana. Alimpa dili la milioni 1, pesa nyingi sana. Alikuwa anataka afanye mpango wa kutengeneza sumu kali kama ile ile. Kuna mahali alikuwa anahitaji kwenda kuitumia. Umeona bwana, huyu kama sio bigi huyu. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Zonga. Kumbuka ukilipia sasa hivi msimu wa 4 utapata msimu wa 5 bure ndani ya SMX app, lakini pia utapata bure kabisa kupitia WhatsApp 0677 062012. Tunahakikisha kwamba unapata burudani ya kuvunja na shoka. Zonga ni simulizi ndefu, haiboi haipoi, ni moto, inaisha na utamu wake. Msimu huu tunasema kwamba ni mwisho wa ubaya wote. Tukutane sehemu ya 4 ya msimu wa 4. Mimi director Owen, asante kwa George Daktani, ndo mtunzi wa kisa hiki kitamu kweli kweli. Umeona bwana, hii sumu ilienda kutumika wapi? Kutoka kwa Dr. Fatuma Johoram. Acha kuleta mchezo wewe. Tukutane hapo.